Tia nia, wanataka kutia nia baadaye, lakini wanapita kuanza kutoa rushwa kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo taarifa hizo tunazo na tumezipokea, tumezifanyia uchunguzi na tunaziwasilisha sehemu husika. Kwa hiyo kama mtu anataka atie nia baadaye, basi afuate utaratibu. Bila kufuata utaratibu, taarifa zake sisi tukizipokea tunaziwasilisha sehemu husika na tunaendelea kufanya hivyo. Na tutakapowabaini wengine ambao wanatoa kwa muda ambao sisi tumeona kwamba unafaa, tutaona jinsi gani watakavyochukuliwa hatua stahiki. Kwa hiyo ni waase wale ambao wanataka kutia nia baadaye wasipite kwa maana ya kutoa rushwa katika maeneo mbalimbali. Taarifa tunazo, tuko macho na tumejiandaa vizuri sana. Na kupitia TAKUKURU Rafiki tumepata wadau wengi ambao wanaendelea kutoa taarifa. Lakini kwenye dawati la uchunguzi, kufanya uchunguzi, mkakati ni kufanya uchunguzi sambamba na kufuatilia mali za watuhumiwa zinazopatikana kwa njia ya uhalifu, sisi tunaita parallel investigation, na kuzirudisha serikalini kwa mujibu wa sheria. Sasa tunapofanya uchunguzi tunafuatilia na mazalia ya rushwa, kwa maana ya kwamba mtu anaweza kuwa amechukua fedha ya serikali lakini ameenda kujenga nyumba, amechukua fedha ya serikali ameenda kununua magari. Kwa hiyo sisi tunafuatilia mpaka yale magari na tunayataifisha kulingana na sheria, kwa mujibu wa sheria, ndio tunaita parallel investigation. Wenzangu wa halmashauri wa mkoa wa Katavi, niwaombe watumishi wenzangu kufanya kazi kwa kuzingatia uadilifu, uzalendo na kujituma na kuwa wabunifu katika maeneo yao ya kazi ili kuleta tija katika kazi zetu. Lakini pia sisi watumishi ndio watekelezaji wa kazi za serikali. Wa halmashauri wa mkoa wa Katavi, niwaombe watumishi wenzangu kufanya kazi kwa kuzingatia uadilifu, uzalendo na kujituma na kuwa wabunifu katika maeneo yao ya kazi ili kuleta tija katika kazi zetu. Lakini pia sisi watumishi ndio watekelezaji wa kazi za serikali. Na kama ndio watekelezaji wa kazi za serikali, tunatakiwa tutoe huduma kwa wananchi, kufanya kazi vizuri. Najua tunafanya kazi vizuri baadhi yetu, kuna baadhi ambao wanafanya kazi kinyume na maadili ambao wakibainika tunawashughulikia. Lakini wale tunaofanya vizuri basi tuendelee kufanya vizuri, tuongeze bidii na kutoa huduma bora kwa wananchi. TAKUKURU mkoa wa Katavi inaendelea kuvipongeza vyombo vya habari kwa ushirikiano wa kuhabarisha na kuelimisha jamii kuhusu madhara ya rushwa. Tunawakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Katavi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga simu ya bure namba 113, lakini star 113 reli, au kutuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba 113 au kupiga simu ya mkuu.